Crazy Rocket now available on PMBet.
Now it's another day, ni siku nyingine mpya Jumatatu ya tarehe 2 mwezi Oktoba 2023. Bado tunaendelea kuyachakata yale yote ya kimichezo ambayo yanambamba katika anga la kimichezo. Tunayazungumza yale ambayo yamefanyika weekend hii, na mategemeo yangu makubwa kila mtu weekend hii ilikuwa ni weekend ya namna yake kwa upande wa Simba, lakini kwa tawale kwa upande wa Young Africa pia ilikuwa ni weekend ya namna yake. Furaha na bashasha kubwa ambayo limetawala kwa mashabiki na viongozi wote wa timu zote mbili kwa kufuzu hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Hiyo ndio neno kubwa ambalo mpaka sasa lipo midomoni mwa mashabiki wengi. PMTV sisi bado tunaendelea kuyazungumza yale yote ya kimichezo ambayo yanasalia salia huko katika anga la kimichezo, tukikuzungumzia haya ya nyumbani, tunayazungumza ile ya weekend. Mimi naitwa Kaina, salia nami mwanzo hadi mwisho. Nataka nizungumze na DOMINICK SALAMBA, miongoni mwa wachambuzi nguli wa masuala ya soka, masuala ya kimichezo. Tutaenda kugusia weekend. Kwanza kabla tujagusia, nataka tujuane. Mimi weekend yangu Jumamosi nilikuwa uwanjani, Jumapili nilikuwa uwanjani. Nashuhudia namna gani ambavyo timu zinajaribu kutafuta nafasi ya kupeperusha bendera ya Tanzania vizuri. Basi sijakuona uwanjani. Weekend ilikuwa namna gani kwako?
Weekend yangu mimi ilikuwa nzuri, lakini sikupata nafasi ya kwenda kiwanjani kutokana na majukumu mengine. Unajua majukumu mengi, lakini nilipata nafasi ya kuweza kushuhudia mechi zote ambazo zimeweza kuchezwa, lakini katika kutumia Azam TV nikaangalia, nikaweza kupata Yote likaja kama kawaida.
Burudani lote likaja. Bana, kulikuwa na pressure.
Pressure ilikuwa ni kubwa kwa sababu ni kila timu ilikuwa inatafuta nafasi ya kuweza kuingia kwenye hatua ya makundi. Ingawa kila timu ina malengo tofauti, lakini malengo yako hayawezi kukamilika endapo kama utaweza au utashindwa kutoka kwenye hatua ya raundi ya kwanza kwenda kwenye makundi. Kwa hiyo ukiwaangalia Yanga, ukiwaangalia Simba, ukiwaangalia na Singida, wote kwa ujumla walikuwa wanatamani kuweza kuhakikisha kwamba wanakwenda kuingia kwenye makundi, huku Yanga ikiwa ni kwa muda mrefu baada ya misimu 25 kupita waweze kuingia. Simba nafikiri ni katika siku za karibuni imekuwa kama ni kawaida, yani wenyeji ambaye amekuwa akiingia katika misimu 6 hii, nafikiri ameingia mara 5. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho nataka kuhakikisha kwamba wanakwenda kuanza kuyatafuta malengo yao mengine ambayo wako nayo ya kufikia nusu finali. Lakini kwa upande wa Singida ndio ilikuwa ni mara yake ya kwanza ameingia kwenye top 4, anakwenda kwenye michuano ya kombe la shirikisho, anatoka hatua ya awali anaingia hatua ya kwanza, na jana alikuwa anataka kujaribu kuweza kuona kama anaweza kawa katika mwaka huo huo mmoja anaweza kuingia kwenye hatua ya makundi na kwenda kuongeza zile alama ambazo kama taifa tutakwenda kuzikusanya katika kuhakikisha kwamba tuna maintain kuweza kuwa na wawakilishi wanne wa michuano ya kimataifa.
Hizo zilikuwa ni lashalasha tu kwa yale ambayo tunaenda kuyazungumzia hapa. Mimi na DOMINICK SALAMBA amegusia mchezo wa Young Africa, amegusia mchezo wa Simba, amegusia mchezo wa Singida Big Stars, lakini nataka kwanza tuanze kuwazungumzia wale waliotangulia hapa. Na uongelea mchezo wa Jumamosi ambapo Young Africa alikuwa mwenyeji dhidi ya Al Merrikh ya kule nchini Sudani. Ushindi wa bao 1-0, aggregate ikiwa ni 3-0 ndio imempeleka mwananchi katika hatua ya makundi msimu huu baada ya miaka 25 kupita. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Tuanze kugusia kwanza.
Ulikuwa ni mchezo wenye presha kubwa hasa kwa wenyeji. Ukiangalia katika mchezo wa kwanza kule nchini Rwanda walifanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-0 na kujikuta wakiwa na nafasi nzuri ya kuweza kufuzu. Lakini ukiangalia historia ilikuwa na wahukumu kwa sababu ni muda mrefu hawajapata nafasi ya kuweza kushiriki. Kwa hiyo ilikuwa ni pressure kwa maana kuanzia kwenye mashabiki tokea mwaka 98, sio leo, ni umri mkubwa, ni umri wa mtu yani miaka 25 ameanza darasa la kwanza mpaka yuko chuo kikuu na kamaliza, pengine ndio Yanga walikuwa hawajapata nafasi hiyo. Kwa hiyo kwa mashabiki walikuwa wanaitamani hiyo fursa, lakini pia viongozi kwa kipindi chao ambacho wameingia kuna mafanikio mengi ambayo wameweza kuyafanya, lakini hili nalo itakuwa ni miongoni mwa kitu ambacho wangetamani kiweze kuandikwa kwenye records ambazo watakuwa wamezipata katika misimu yao ya wao kuwa kama viongozi wa klabu. Lakini kubwa ilikuwa ni kwa wachezaji ambao ni nafasi pekee ambayo wanaweza kwenda kuitumia kwanza kutengeneza historia, na kuzingatia kwamba msimu uliopita walifanikiwa kufika fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo watu walikuwa wanatamani kuweza kuona kama kuna uwiano au kuna uhusiano kati ya mafanikio ambayo walikuwa nayo, kama ilikuwa mafanikio kubahatisha au ni kwa wamejipanga. Kwa hiyo ukiangalia kundi kubwa la wachezaji ndio lile lile ambao walicheza mchezo wa fainali, kwa wangetamani waweze kutengeneza historia, lakini pia kwenye michuano hii, kwenye hatua hii ya makundi ndio hatua ambayo pengine makampuni makubwa hata television inakwenda kuown hizi haki na kuweza kufanya michuano iweze kuonekana katika dunia nzima kwa ujumla. Lakini pia inakuwa ni fursa kwa wachezaji kuweza kujitangaza, kwa sababu unapata nafasi ya kucheza mechi 6 ambazo zinakuwa zinaonekana all over the world na watu wanakuwa wanaangalia. Kwa hiyo kwa mchezaji mmoja mmoja ilikuwa ni kiu ya kuweza kuona wakitamani kuingia kwenye hii hatua na pengine kwenda kuongeza thamani zao wenyewe, lakini na thamani ya klabu. Kwa hiyo hivyo vyote vilipelekea kuwafanya Yanga waingie wakiwa wana tahadhari kubwa Kama sio pressure, kwa maana kwamba kwanza wasiruhusu goli la mapema, lakini pia kama inawezekana waweze kutawala mchezo na kupunguza athari zote ambazo zinaweza kutokea, na hata baada ya kupata ile goli moja waweza kuona wakabadilisha plan na wakaanza kumiliki mpira wakiamini kwamba sasa walikuwa mazingira mazuri ya kuingia kwenye hatua ya makundi. Kweli ilikuwa ni mechi ambayo Yanga waliweza kudominate, ingawaje Al Merrikh walikuja sio kinyongo, walikuja na nguvu na walikuwa washafanyia baadhi ya makosa ambayo walikuwa nayo ya Yanga, na wakajua kwamba kitu pekee ambacho wanaweza kukifanya ni kuhakikisha kwamba Yanga hawapi space ya kuweza kucheza na kuweza kuwa na utulivu. Kwa hiyo walikuwa wanatumia nguvu kwenye mipira ya kugombania na kujaribu kupiga mipira mirefu ili kuwafanya Yanga wasiweze kuwa comfortable kwenye eneo la katikati. Lakini kwa sababu ya ubora ambao Yanga wako nao kwenye siku za karibuni, wana uwiano mzuri wa namba kwenye kila maeneo na uwezo wao wa kuweza kutoa mipira ambayo timu ilikuwa imenyang'anywa, yakawafanya bado waendelee kuweza kudominate na kujikuta wanapata ushindi wa goli 1-0 ambao unawapeleka kwenye hatua makundi wakiwa na magoli matatu na bila kuruhusu bao, na kujikuta wanaingia wakiwa na wastani mzuri kwa maana ya ushindi ambao unawafanya waweze kuingia katika hatua makundi ya hii michuano ya kombe la bingwa barani Afrika.
Ndio, hayo ni ambayo yamefanyika tarehe 30 ya mwezi huu, mwezi wa 9. Malengo ya klabu Young Africa ni kufikia hatua ya makundi. Hii ni kauli ambayo mwa awali kabisa ilizungumza afisa habari wao Ali Shabani Kamwe kwamba wanahitaji kuiona Young Africa ikitinga pale katika hatua ya makundi msimu huu, lakini tunaiona tayari imesha fuzu katika hatua ile. Unaiangaziaje Young Africa katika safari yao hii mpya?
Nafikiri walichokifanya ni kujaribu kupunguza pressure, kwa maana pressure ya viongozi, pressure ya wachezaji, lakini pia na kupunguza matumaini makubwa ya mashabiki. Kama ujue watu ukishawaambia kwamba nataka nicheze fainali, manake watu wataanza kuhusianisha kile unachokizungumza na kile ambacho unafanya kiwanjani bila kujua ni mchezo gani katika mazingira gani. Kwa hiyo unakuta pressure inakuwa kubwa, na ndio pressure ambayo pengine saizi inaisumbua timu nyingine katika hizi haya mambo ya kutoa hizi ahadi, kwa sababu ninachokifahamu kitu kizuri ni kuwa na malengo kulingana na wakati husika. Ukiwa darasa la 4 unawaza kufaulu kwenda darasa la 5. Ukifika la 5 unapambana la 7, form 1, form 1, form 4 hivyo. Lakini tu huwezi tukaanza darasa la kwanza ukasema nataka niwe na PhD. Ni ngumu kidogo. Kwa hiyo nafikiri hatua ya kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanafika makundi. Washafika makundi tayari, hapa wanaweza wakatengeneza malengo mengine ya kuelekea kwenye hatua inayofuata, kwa sababu tayari upo kwenye hatua ya makundi na hapa maana kuna timu mbili ambazo zitakwenda kuingia kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo iko ndio kitakuwa kinachofuata. Then baada ya hapo unaangalia, kwa sababu hizi tournament si wakati wote timu bora ndiyo inafanikiwa kufika fainali. Kuna wakati pia hata njia ambazo unapitia za kufanya uweze kufika fainali. Kuna wakati timu nyingine inaweza ikawa ni ya kawaida, lakini ikawa inapitia njia ambayo tunasema ni njia nyepesi, kwa sababu katika timu ambazo zimeingia hizi 16 si kwamba kila timu ina uzito unaofanana, lakini unaweza kujikuta unapangiwa kundi ambalo kidogo lina haueni na kujikuta kama itakiwa utumie nguvu ya 90% basi zinapungua kwenda kutumia 70%. Kwa hiyo yote utakwenda kuyazungumza baada ya kuwa tayari umepata kundi lako ambalo utakwenda kufanya uweze kujuaje katika kundi hili kuna uwezekano wa kupata nafasi za kuwa na timu mbili. Kwa mfano leo hii hatujazungumzia tu, labda ni kama mfano, just imagine unapewa Ahly, unapewa Mamelodi, afu na uko pale.
Ndani ya kundi moja.
Haiwezi kuwa sawa sawa, pengine au labda unapewa Ahly, labda unapewa na timu nyingine ambayo ni kubwa. Labda pale sasa tunaona kuna timu kama imeingia, kuna Petro Atletico ya Angola, ni timu ambayo ni nzuri pia.
Angola, yes.
Tumeona kuna hawa timu nyingine kutoka nafikiri TP Mazembe, na yeye ameingia katika siku za karibuni.
TP Mazembe, yes.
Ubora wa TP Mazembe sio sawa na ubora wa Ahly na Mamelodi au na Wydad. Kwa hiyo wakati mwingine lazima uweze kusubiri nani ambaye unakutana naye ndio uweze kuwa na nafasi ya kuweza kuweka malengo ambayo yanaweza kufikika katika msimu husika.
Na moja ya kauli ya rais wa klabu ya Young Africa Engineer Hersi Said alisema kwamba ni furaha yake kuiona timu imefika hatua ya makundi, mwenyewe akiwepo ni miongoni mwa kiongozi ama mshika nahodha wa gurudumu hilo la Young Africa. Lakini amezungumza kwamba anatamani kuiona Yanga ikifika hatua kubwa zaidi kipindi hiki cha uongozi wake. Unahisi engineer anahitaji kipi afanye akiwa yeye na baraza lake ili waweze kuyafikia yale malengo ambayo wanayatamani?
Jambo la kwanza ni kuendeleza mahusiano mema. Ujue kitu pekee ambacho watu wengi hawakizungumzi sana ambacho Yanga kinawapatia mafanikio sio tu kwenye pitch kiwanjani, sio tu management yao na wachezaji kwa maana ya benchi la ufundi na viongozi, isipokuwa wana bondi nzuri baina ya wachezaji, viongozi na mashabiki wao.
Yaani wametengeneza bondi ambayo inawafanya waweze kuwa na mshikamano wa hali ya juu. Ndio maana imekuwa rahisi hata kwa afisa habari wao, kwa maana ya Ally Kamwe, kila anapokuwa anatangaza labda slogan au anatangaza kitu fulani, rahisi watu kuweza kukipokea kwa sababu tayari wametengeneza mahusiano ya karibu na kufanya waamini kwamba kuna kitu ambacho wanakwenda kukifanya kama timu, kwa maana ya management, kwa maana ya mashabiki na wachezaji. Kwa hiyo ni kitu ambacho wamekitengeneza. Kwa hiyo kwanza kabisa, ili uweze kufikia malengo makubwa, lazima uendeleze hayo mahusiano yaliyopo baina yao. Unaweza kuona baada ya mechi kuisha, unakuta rais, makamu wa rais, viongozi wengine wanajumuika na mashabiki, wanashangilia. Kwa ile inakuwa inatoa nafasi kwa mashabiki kuweza kuona kwamba viongozi wanatambua mchango wetu, wanathamini, wameenda Rwanda, wamecheza mechi, wakapata support, wamekuja hapa, wakaenda kutoa shukrani kwa mashabiki. Kwa hiyo haya mahusiano ni kitu ambacho kinatakiwa kiweze kuendelea kwa sababu kinakwenda kutengeneza hamasa, lakini kila mmoja aweze kujua katika mazingira yake. Kwa jambo la kwanza ni kutengeneza mahusiano baina yao na kuyaweza kuendeleza, lakini jambo la pili ni kuendelea kufanyia kazi mabadiliko kwenye timu yao, kwa sababu kadri unavyokuwa unataka malengo makubwa ndio lazima uweze kuhusianisha na wale wakubwa ambao wako mbele. Leo hii uweze ukasema unatamani kucheza nusu finali au finali ikiwa hauna squad ambayo inafanana na timu kama Ahly, timu kama Mamelodi, timu kama Wydad, timu kama Petro Atletico. Hizo timu kubwa kwa sasa ambazo zinafanya vizuri. Je, katika timu ulionayo una wachezaji wangapi ambao wanaweza kwenda kuwania namba au kucheza kwa hiyo ambayo nimeweza kuzungumza? Ukiona una hiyo capacity kwanza kwamba ninaweza nikawa na wachezaji wangu wawili watatu akaenda Mamelodi akacheza kwenye first 11, maana yake tayari una uwezo wa compete na Mamelodi. Kwa hiyo unaweza ukaanza kufikiria nusu au finali, kwa sababu ni watu ambao katika asilimia kubwa utakutana nao kwenye hizo hatua. Yaani watu ambao hawakwamii kwenye hatua za makundi, ni kuanzia robo na kuendelea. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuangalia squad yako, unaifanyia analysis na kuweza kuona wale ambao uko nao wanaweza kufikisha kwenye malengo ambayo uko nayo. Ndio maana tangu mwanzo nilikuwa nazungumza kwamba uwezi ukawa unawania signing fee labda na Geita, samahani sio kwa kudharau, labda na Kagera Sugar au labda Dodoma Jiji, unawania signing ya mchezaji afu unatamani kwenda kucheza robo finali ya kombe la klabu bingwa. Haiwezekani. Ili uweze kufikia lazima uanze kuwania mchezaji ambaye anatakiwa na TP Mazembe, anatakiwa na experience, anatakiwa na hali. Ukiweza kuwa na hiyo muscles ya kuweza na pyramid kuweza kuwania na kusajili, maana yake tayari unatamani kuingia kwenye hizo level ambazo wenzako wapo, jambo la msingi. Kwa hiyo mimi nikiangalia kwa kikosi chao kina quality nyingi ambazo zinaweza kucheza. Kwa upande wa backline kuna watu wengi ambao wana uwezo mzuri kuanzia walinzi wa katikati, wa pembeni, ni watu ambao wanaweza wakacheza timu zote ambazo nimezungumza, wanapata nafasi. Sehemu pekee ambayo ningefikiri walitakiwa kuweza kuboresha kama wanatamani msimu huu waweze kufikia yani katika level ya juu, waweze kufikia pengine nusu au wafikie fainali, ni lazima waweze kwenda kuongeza maeneo mawili.
Kubwa
Kwa upande wangu, eneo la kwanza ni lazima watafute winga mmoja ambaye atakuwa na quality kubwa tofauti ya hao waliopo.
Yapi hayo?
Yaani awe na uwezo wa juu kuliko awe ambaye atakuwa na level ya max sawa, lakini yeye awe ni winga zaidi na kuendelea, wapate mchezaji mmoja wa namna hiyo, lakini pia watafute mshambuliaji wa kati mwingine ambaye atakuwa na level ya juu kuliko hao waliopo. Sawa, kazi ambayo anafanya Musonda na Mzize, lakini bado sio washambuliaji ambao unaweza ukaweka kwenye daraja la kwanza la washambuliaji. Ni washambuliaji ambao wanahitaji nafasi tano ili waweze kutumia moja.
Tegemezi.
Washambuliaji ambao wanataka timu iweze kutengeneza nafasi ndio waweze kutumia. So watu ambao wanaweza wakawa wana maamuzi binafsi katika kiwanja. Kuna wakati utakutana mechi ambayo aidha mmewiana kwa maana ya mbinu au mmezidiwa kwenye mbinu, kwa hiyo wataka muweze kuwa second team, kwa hiyo mnakaa nyuma na kushambulia kushtukiza, kwa hiyo amuendi kushambulia kwa nafasi kubwa. Kwa hiyo kitakiwa lazima upate watu ambao ikitokea nafasi moja aweze kuitumia. Wakati mwingine timu imezidiwa, anaweza akatumia uwezo wake binafsi na kuweza kutafuta matokeo. Kwa hiyo kama wataongeza maeneo hayo mawili, kwa maana eneo la ushambuliaji na winga mmoja, ninaona kwamba wakiwa nafasi kucheza hata nusu finali ya klabu bingwa wanafika katika huu msimu.
Mr. Dominic, hapo hapo ulipopagusia katika squad ya Yanga na namna ambavyo performance ya wachezaji wake, kitu ambacho kimekuwa na maswali mengi kwamba bado pengine hajapata timu ya kujipima nayo ili kuweza kujijua ana nafasi gani haswa akipangiwa kundi lake. Sasa leo ikitokea ndo yupo pengine na Wydad ama amekuwa na Al Ahly, ni namna gani ambavyo anaweza kajikwamua? Ni kweli Young Africa hajapata bado mpinzani wa kumpima katika upinzani wake katika michuano hii ya kimataifa?
Nafikiri hayo ni maneno ya kimtani zaidi. Ujue wakati mwingine unaweza ukaona kama timu inakutana na timu rahisi kutokana na ubora walionao. Yanga saizi, to be honest, wapo kwenye ubora wa juu sana.
Yaani level yao ya kiushindani, zile quality za wachezaji wao, fitness level yao, utayari wao uko juu sana kiasi kwamba ni rahisi kuweza kudominate kwenye kila mchezo ambao watakuwa wanacheza. Kwa hiyo binafsi nafikiri wacheza mchezo wao na Kaizer Chiefs, ingawa ilikuwa ni mechi ya ushindani, lakini tuliweza kuona ambavyo waliweza kudominate ile game. Kaizer Chiefs ni miongoni mwa timu kubwa barani Afrika ambazo zina level ya juu. Kwa hiyo binafsi nafikiri level waliokuwa nayo ndio inawafanya, na katika hizi hatua za awali zote ni unakutana na timu za kawaida. Ni kawaida kuna timu inafunga goli 8, goli 7, ni kawaida kwa sababu ndio maana timu nyingi zinaingia, zinakwenda zinachujwa, zinaingia chache. Kwa hiyo sasa hizi katika timu nafikiri karibia almost 50 na kitu ambazo zilikuwa zimeanza, sasa hizi kuna timu 16. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwa level waliofikia sasa hizi wanaweza kushindana na timu yoyote na ushindani ukaonekana. Tofauti ambayo itakwenda kwa labda ni ndogo sana ambayo itaenda kutokea. Pengine ukiangalia Yanga na Mamelodi, Yanga na Ahly, tofauti yake ni ndogo sana, lakini wanaweza kwenda kucompete na bado wakapata matokeo, na hasa kuzingatia soka la Afrika ni soka ambalo kila mmoja anufaika na matumizi ya uwanja wake nyumbani. Yanga alikuwa anashindwa kufanikiwa katika miaka yote tunayoizungumzia tokea mwaka 98 ni kwa sababu walikuwa hawana matumizi mazuri ya uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa ikifika wale kama siku mchezo kimataifa, anatoka sare nyumbani, ukienda ugenini unaona unapoteza au unafungwa nyumbani na ugenini. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inawasumbua. Siku za karibuni na wenyewe wameweza kujiimarisha, wamekuwa wana uwezo wa kuweza kumaintain alama zao zote katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo ni kitu ambacho wameenda kuongeza. Jambo lingine ambalo wanacho ambacho nafikiri ndio jambo pekee katika ukanda wetu, ndio timu pekee ambayo imekuwa na uwiano mzuri wa kushinda mechi nyingi za away. Kwa hiyo tayari maana yake wana uwezo wa kupata ushindi ugenini na nyumbani. Kwa hiyo kubwa saizi kundi lote atakalopangiwa saizi, maana yake wanaweka 80% ya kuwa na alama 9 za nyumbani. Na ndio ili uweze kufuzu hatua robo finali, jambo la kwanza kabisa uweze kuretain alama zako nyumbani. Na ndio imekuwa silaha kubwa hata ya klabu ya Simba katika misimu yake yote ambayo tunazungumzia Simba amekuwa anafanikiwa ni uwezo wa kuweza kushinda mechi zake za nyumbani na kutengeneza alama 9 mkononi. Baada ya hapo anaweza kuangalia alama za ziada kama ni 2, 1 au 3 ili kuweza kufinalize na kuingia kwenye hatua ya robo finali.
Umezungumzia upande wa mshambuliaji, umemgusia Clement Mzize ama Mr. Warida ambaye tumeona alianza ugenini kule Kigali Pele kwa kupachika goli moja na kuwa mchango mkubwa wa Yanga kurudi na matokeo, lakini tumemwona nyumbani pia yeye ndiye aliyefunga ile goli ambalo Young Africa limebebeshea pale ambapo walipoanzia. Mzize, unahisi bado hakuna kitu pengine cha kumweka sawa kurudi katika kile kiwango ambacho watu wengi wanakitamani awe kama mshambuliaji?
Kwanza nafikiri Mzize si kwamba ana deni, adaiwi na mtu yoyote, kwa sababu ndio mchezaji ambaye anakuwa, anaenda kufikia kwenye zile level. Kadri siku zinazidi kwenda ndio anazidi kugain experience mpya, na haya matokeo ambayo anayapata yanakwenda kumjenga kuongeza kujiamini, kwa sababu bado ni kijana mdogo, hajacheza maeneo mengi. Ujue ametokea tu katika soka la mtaani akaingia Yanga pale na kuingia kwenye timu. Kwa hiyo hakupata nafasi ya kucheza kwenye timu nyingi zenye ushindani huko chini. Kwa hiyo Yanga ndio wamemtengeneza mpaka leo anaonekana. Kwa hiyo kazi yake ni mtu ambaye hana deni, ni kuendelea kuprove siku hadi siku. Kwa hiki anachokifanya kinakwenda kumuongezea confidence kwenye yale matarajio ya watu wengi ambao walikuwa nao, lakini sio mshambuliaji ambaye unaweza ukasema leo hii unajiamini kwa 100% kwamba nina mshambuliaji ambaye anaweza akabeba timu mgongoni. Hapana, bado ni wakati wako hujafika, kwa sababu ndio ameanza. Ukiangalia leo hii ukihesabu ana mechi ngapi za klabu bingwa zinahesabika, chache mno, ndo ameanza msimu uliopita kapata chache kuweza kucheza, msimu ndo anaanza kutumika, na hata hivyo bado hajakuwa ni ile kwamba hii ni 100% anaingia, wanapishana Musonda. Kwa hiyo anaendelea kutengenezwa kwa ni mtu ambaye unamtumia kama backup pale ambako pengine mbinu zinakwenda kumhitaji baada ya kuwa mshambuliaji kinara kuwa ameshindwa kufikia matarajio. Kwa bado ataendelea kubakia sio kuwa mshambuliaji kinara, isipokuwa mshambuliaji ambao ni wa akiba ambaye atakwenda kufuata mbinu nyingine za mwalimu endapo kama plani A inakuwa imefeli. Siku zote mwalimu anapoanza anaanza na plani A kwenye kikosi chake. Anapofeli lazima uwe na watu ambao wanaweza kwenda kumonopolize the chance na kuweza kuzitumia, kama mechi ya juzi. Baada ya kuona Musonda amekuwa na mazingira magumu, aerial balls hawezi kutumia kutokana na kimo chake, kwa jamani warefu, na ukiangalia walikuwa wanakaa nyuma ya mpira wachezaji 6 mpaka 8, kwa Yanga wakawa wanashindwa kupenetrate, kwa mwalimu akaamua atumie mipira mirefu, na lazima atafute mtu ambaye anaweza kaendana na height na wale walinzi wa Al Merrikh, anamuingiza mchezaji ambaye height yake ni nzuri, kwa hiyo anatokea nafasi anaitumia na kuweza kuscore. Kwa hiyo nafikiri bado aendelee kuwa hapo huko akaendelea kuprove ili atengeneze confidence, kwa naamini katika msimu unaokuja kabla ataendelea kuwepo Yanga, ndio msimu ambao pengine unaweza kuanza kumwamini kwa 70% kuweza kuchukua jukumu la kuwa mshambuliaji kinara katika klabu ya Yanga.
Unaiona wapi sasa Yanga ya Miguel Gamondi msimu huu haswa katika michuano hii ya kimataifa?
Mpaka saa hizi ninaiona inafika robo finali. Yani no matter watafanya usajili mkubwa au la, kwa kikosi chao ambacho wanacho wana deserve kuweza kuingia robo finali. Lakini kama wanatamani kufika zaidi ya hapo, ndio hivyo, lazima waweze kufanya marekebisho kwenye maeneo ili waweze kuwa na ubora ambao utakuwa unatengeneza uwiano kwenye kikosi chao.
Hayo yalikuwa ni machache kwa upande wa Young Africa. Tumezungumzia mchezo wa tarehe 30 mwezi wa 9 2023. Young Africa ilimkaribisha El Merreikh ya kule Sudan. Ni mchezo wa marudiano ambapo umewapa tik Young Africa kwenda kufuzu hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Baada ya miaka 25 kupita, ni umri wa mtu kama watu wengi wanavyozungumza. Yanga leo inaenda kupeperusha bendera ya Tanzania katika michuano hii ya kimataifa.
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.